Asalamu alaikum, habari za jioni. Perfect Bongo na Mo Junior Young Mo katika utaratibu wetu kabisa wa kuletea habari mbalimbali na simulizi mbalimbali, na leo tumekuja maeneo haya ya Kigogo kwa mara nyingine tena kuja kukutana na kijana ambaye nyuma ya kamera alinielezea kwa ugumu wa maisha ambayo yalikuwa hapo kwao ilipelekea yeye kushiriki tendo hadi na mama yake mzazi ili kupata pesa. Kwa mambo mengine zaidi atuelezea mwenyewe kwa utaratibu kabisa, ili mimi na wewe tuweze kuelewa. Tuambie unaitwa nani na ilikuwa vipi mpaka yakatokea hayo.
Kwa majina naitwa Nasibu Juma, nimezaliwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, nimesomea katika shule ya Bugu Jitegemee. Kabla historia yangu mpaka sasa hivi nilivyokuwa, ni historia yangu ya nyuma ni mamangu mimi kabla hajakuwa na babangu kupatana. Yaani alikuwa babangu mimi alikuwa na mke, alikuwa ameoa. Ambaye mamangu mimi alitokea kumpenda babangu mimi wakati alijua ni mume wa mtu, na alifanya vitu kwa ushirikina, vitu visivyoruhusiwa kidini, akamlaghai yule baba na kumchukua na kuwa mume wake, ndio kwenda kwenda akanipata mimi. Kafika stage baba akafariki, mimi nikaacha shule darasa la tano. Maisha akasonga, akatembea wakati bi mkubwa katika mambo ya ushirikina, kaamua kuhangaika kwa wataalamu, mradi kupata hela, kupata pesa, mambo yasiyoruhusiwa ni ya zinaa, mambo yanawatesa watu, mambo kuelezea, ndio hivyo, ndio historia yetu tu. Yaani kiukweli, yani mkubwa alivyoenda kule kwenye yale mambo, akaja akaniita, mwanangu Nasibu njoo. Nikaenda, bwana, kuna hivi na hivi bwana, maisha yetu sisi yashakuwa magumu, kwa hiyo mimi nimeenda sehemu fulani, inabidi tufanye hivi tufanye hivi, maisha yetu yawe mazuri. Mimi nikamkatalia, nikamwambia bi mkubwa, mimi siwezi nikachezea sehemu nilotokea hata siku moja, kidini hairuhusu. Kubwa akawa ananiforce mradi maisha yetu yawe mazuri, kaniforce kaniforce, mwisho wa siku nikaamua nifanye tu mradi maisha yetu yawe mazuri na tuishi vizuri.
Wakati huo mnafanya mambo yote, baba alikuwa wapi?
Baba muda huo shakuwa marehemu, ametangulia mbele za haki. Amua nifanye tu kwa ulazima, tunaishi maisha mazuri, tunakula vizuri, gari, nyumba, tunaoga, tunalala pazuri, kila kitu kizuri tunapata. Mwisho wa siku nikaona sio maisha.
Na hilo jambo lilikuwa linafanywa labda ulifanya kwa siku moja au ilikuwa ni mwendelezo?
Hilo jambo nilikuwa mwendelezo, lakini ukifanya kwa siku moja na hela unapata kidogo, kulikaa kama mwendelezo, kila ninapofanya mwendelezo na mali zinazidi kuwa.
Ndio.
Ikabidi mimi niondoke zangu, ndiye zangu kitaa, nikawa naishi hivyo hivyo na wanangu jalalani, nikipata mkate nini kila kitu kibovu mimi nakula, hadi kuachana na yale maisha. Mpaka leo unavyoniona nipo mtaani hivi, ndo maisha niliyochagua. Yale maisha nimeona sio, naamua niishi.
Kwa sasa upo mtaani na haya ndo maeneo ambayo kwa taarifa nilizozipata huku ndo sehemu ambapo huwa unajiegesha, yani unalala.
Kama unavyoona, yani mimi popote, yani naweza nikalala popote tu nalala, sehemu naona stili, najua hapa sizuliki, sifanyi kitu, nalala.
Ndio, na kwa sasa unajishughulisha na kitu gani labda?
Ni kwa sasa hivi kazi najishughulisha mimi, yani nipo jalalani tu, napata chochote ninachokipata kama mkate nini chote nakula, maisha naenda. Riziki nayopata namshukuru Mungu, nikiamka kucha nikipata namshukuru Mungu.
Ndio, labda kwa baadhi ya ndugu zako ushawahi labda kuwashirikisha hili swala?
Ndugu na mama hawapo naye, washakatana.
Kutokana na ndugu aishamuonya sana bi mkubwa, bibi mkubwa hakuelewi, wakaamua wakatane, mpaka mimi pia ndugu akanikataa kwa ajili ya mama yangu ujinga alofanya.
Na ushawahi labda kujaribu kuongea na ndugu yoyote kuhusu hili swala?
Nishaongea naye mjomba wangu akanambia sina la kukusaidia Nasibu, hapo wewe ni kudili na mama yako, ndio maana ikashaingia na kisha kujihusisha na hayo mambo, haina jinsi ya kufanya. Ewe ni kujitoa tu katika nyumba, uje mtaani, tafuta maisha yako, Mungu atakujalia utafanikiwa. Lakini hivi mimi unavyoniona, kwetu nyumba, gari, kila kitu ni kipo, chochote unachokitaka mimi napata, lakini sio kwa njia ya haki, sio kwa halali, kwa njia ya ushirikina.
Na kwa upande wako labda ulivyoondoka pale nyumbani ni mama hakuwahi tena kukusumbua labda kukutafuta?
Ashakujaga na kipindi nilikuwa Buguruni pale, Buguruni Sheli, nilikuwa na wanangu, nilikuwa nalala na mateja tu katika ubanda. Ashaikuja na kunifuata, niambia mwanangu, rudi nyumbani Nasibu, kitu unachokitaka unapata, kila kitu unachokitaka mimi nakupa, kwa nini uhangaike na kitaa? Nikamwambia mama, sio kweli, mimi siwezi nikarudi nyumbani kwa video ya kuwa kitu ninachotumia kimetumika damu ya mtu kumwaga, ni mimi ndo nile bwana, kazi zangu mtaani tu nitafute kwa jasho langu, mradi niweze kupata kipato nile.
Kwa haya ndo maisha ambayo umeyachagua kwa sasa. Ndio, mbali na hayo yote kutokea, labda ushawahi kwenda kwa labda kwa watu wazima, labda kwenye vyombo labda vya dini, kwenda kushiriki kuomba msaada labda wa kimawazo, hata msaada wa kifedha labda?
Amna, sikuwahi kwenda. Sikuwahi kwenda kutokana na nikiangalia sehemu yenyewe, yani sehemu ya dini, afu na vitu nilivyofanya vitu vya zinaa, kwa nafsi na nsuda kuingia ile sehemu na kwenda kuomba msaada.
Au hisi labda mama anaweza akatumia njia nyingine ya kukufanya wewe hata kukupumbaza uweze kuwa hata yani chizi labda kwa njia tena ya kishirikina, maana kama aliweza kufanya hayo yote ashindwe kufanya?
Anaweza akafanya tu maamuzi yake mwenyewe, lakini mimi nachoomba kama atafanya, bora niondoe tu katika dunia kuliko kunifanya niteseke.
Ndio, kuliko kufanya uteseke. Sasa na nimesikia katika fununu fununu, nimesikia kwamba haya ndo makazi yako na chochote kama ulivyosema mwenyewe hapo awali kwamba chochote kama ni mkate ukipata unakula, kama ni hiki chochote, yani kini mradi kitachokupitia mbele yako wewe unakula. Na ushawahi labda kujaribu kwenda kuomba kazi sehemu yoyote?
Nishawahi, kuna sehemu nilipata kipato, bosi akananitesa, nikaamua niondokane nayo sehemu kutokana na bosi mazingira alikuwa ananifanyia. Nikimfanyia kazi kidogo, nikikosea kidogo, matusi, ananipiga, ananiumiza. Kaona yote ya nini hayo, bora nirudi zangu tu jalalani, niwe sehemu yoyote na baada ya riziki Mungu ananijalia, mimi nalala, maisha yanaendelea.
Ndio, na turudi nyuma kidogo. Mbali na yote haya, unahisi labda hata kifo cha baba yako labda mama yako anawezekana akawa amehusika?
Perfect, yawezekana kutokana na uloo wake wa mali, yawezekana naye ndo amehusika, kana na tamaa zake na uloo wake ni wa mali ya kutaka vitu vizuri, hakutaka kushiriki na mume wake kupambana waje kutafuta apate mali zao, tunatumia mali kumwaga damu za watu, hiyo haiwezekani. Mama nikamkatalia mama, ambaye mimi sibaki nyumbani, mwenyeji zangu ndo mtaani.
Ndio, na kwa mara ya kwanza wewe unashiriki tendo na mama yako mzazi, ilikuwa vipi? Yani tuelezee situation, ilikuwa ni rahisi kwako au ilikuwa ni ngumu kiasi?
Kwangu kwanza ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu mno. Alisha kuniambia mara nyingi, namkatalia. Kafika wakati aliniwekea dawa kwenye kinywaji, ambayo dawa nifanya mimi nisijielewe, nifanye kitu ambacho nazalimishwa, sichokipenda mimi. Baada ya kunywa, natoka zangu chumbani, naenda zangu sebuleni, nakuta glasi ya maji, naona kiu, ngoja ninywe. Nakunywa ndo ngaza sijielewi, Ona vitu havieleweki, sikia kama sauti hazieleweki, ambao moyo na nafsi nantuma niingie chumbani kwa mama. Nikaamua niingie zangu chumbani, kwenda kule kuta mama yupo mtupu kabisa. Nafsi nakataa, moyo nakubali, ikabidi nifanye ile tukio tu, nitafanyeje? Nikafanya fanya kumaliza hapo, natoka baadaye naanza kujutia. Asubuhi yake nimelala, mara mama kaja na kanga tu chumbani tena, bwana kanga moja tu, mpaka anajiuliza mama vipi, mama kwa nini amefikia hivi? Sawa, mimi nimefanya mara moja, lakini nimekosa. Mara pili tena ananijia tena na kanga moja, anajiuliza mama, mbona mama kwa nini ananijia na kanga moja wakati mimi aliyakuwa mimi mwanao na mimi ni mkubwa, mtoto mwenye miaka 15. Nini mama anakuwa kama hivyo? Kamsema sana, nikaamua nimpuuzie tu, nikatoka zangu, nikaondoka zangu. Mishemishe zangu nika nazunguka na wanangu, nikutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Hashim. Akanambia, "Oya, mbona nyie mmekuwa na mali ghafla tu, mna mijengo, mna mijumba, mna migari?" Ambia rafiki yangu, long story. Mbona hata kama nikihadisia nasononeka sana, naumia. Ambia ni yote hayo mama alianza na kumtoa sadaka baba, ndio akapata. Naona mali nazo mali zinazoziona, sisi tunatembea, tunavaa cheni, tunapendeza, tunavaa vizuri, tunakula vizuri. Yote hayo mama akayataka. Isitoshe, licha hilo, hata mimi pia nilitembea na mamangu mzazi. Yangu Hashimu alisikitika sana na kuangusha chozi ambalo mfanya mpaka mtu mzima alikuwa pembeni alikuwa anasikia, alilia naye kwa uchungu. Ananiambia, kwa Mungu utaenda kujibu nini kijana? Nikamwambia sio mimi, nilizalimishwa, sikufanya kwa nafsi yangu ilikuwa nataka, sema niliwekewa madawa kwa kufanya hivyo. Nikaamua maisha akaenda akasogea, nikaa na mama, nikaamua nitoke kidogo niende kwa shangazi. Nenda kwa shangazi kule nikamhadithia hali halisi ilivyo. Akaniambia pole sana mwanangu Nasibu, mapito unayopitia ni magumu sana. Nikamwambia shangazi, naomba nibaki hapa. Shangazi akanikatalia kata kata, akaniambia mama yako sijakaniondoa na mimi katika dunia, naomba kwangu sio kukaa, tafuta sehemu nyingine kukaa. Kwa hivyo hivyo nahangaika, kama naondoke zangu, nikaja zangu kitaa, nikawa naishi hivyo hivyo, nahangaika, mama ananitafuta, ananiulizia sehemu kunipata. Ni kama na miaka 4 sikurudi tena nyumbani. Ni kama maisha yangu haya ya kitaa, naamua niishi zangu mtaani, nachokipata riziki yoyote, kazi ninayofanya yote, na kuwa mbele kuzoa taka kufanyeje, jalalani yote napata nakula. Maisha yangu ndo akawa hivyo hivyo ninavyoendelea.
Ndio maisha yako katika kitaa kwa sasa yakoje, na ukizingatia ulishazoea maisha mazuri na kwa sasa unaishi maisha haya ambayo si mazuri kwa binadamu yoyote wa kawaida. Kwa sasa tushare experience, maisha yako unayoishi kwa sasa yakoje?
Maisha yangu nayoishi kwa sasa ni magumu sana, ni mabovu, lakini bora niishi maisha haya ya mapito, kupigwa na jua, kufanyeje, haya kidogo ni maisha ya amani ambayo natafuta kwa jasho langu na kula mwenyewe kitu ninachokitaka kutumia jasho langu kuliko kumwaga damu ya mtu. Maisha nilokuwa naishi kule, nakula vyakula vizuri, tembelea gari nzuri, perfume nzuri, kutumia kila kitu ninachokitaka mimi, ambao vilitumiwa kwa zinaa na kumwaga damu ya mtu. Nikaona sio maisha, nafsi kaniona sio maisha, kama naondoke zangu tu huku, na maisha nayoishi ni magumu, lakini nafsi na moyo na kila kitu kimekubali, nafurahi kwa nalala sehemu nzuri nzuri kwa nafsi yangu, lakini kwa mtu wa kawaida anapopita sio sehemu nzuri, sababu sehemu nilotoka ni mbaya sana. Amua niishi maisha haya, chochote ninachokipata, mkate iwe nini, kwa chochote tu mimi nakula, nalala, na Mungu ananijalia naamka salama, nalala salama, namshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio. Na kwa sasa upo unaishi katika maeneo haya mabaya sana, unawaambia nini vijana ambao wapo kama wewe na wanaishi maisha kama yako, labda ambao kuna sababu stories zinatokea na sio wewe tu, kuna baadhi ya watu wengi sana imetokea. Kijana kama wewe, share experience na watu ambao wanakuangalia pale ambao yamewakuta kama yako, unawaambia nini?
Kwa kifupi mimi nachoambia tu, chunga na pambana na tetea na ule amani kwa kitu na ambacho utapambana kwa jasho lako, jasho lako mwenyewe. Hata Mungu pia na hata kama au wao matajiri wanaotumia nini, sio kumwaga damu, sio kufanyeje, wanakuwa matajiri, wamepambana kwa jasho lao
Ndio.
mpaka anapata magari, majumba, manini. Sio kila mtu unamwona na jumba, sio ana gari, sio ana nini. Sio kama ni Freemason au ametumia mambo ya ushirikina kupata jumba, ugali, nini. Wengine ni elimu tu, wamesoma, Mungu kaajalia, amepambana, fika vyuo, wengine wamekuwa wanajeshi, maaskari, wakurugenzi wakubwa katika serikali. Wanaona na jumba, tembelea magari mazuri. Kuna walipambana kwa jasho lao na wakapata kitu ambacho walikuwa wanamuomba Mungu kila siku, na ametengeneza mazingira ambao hata kama mtoto wangu nakuja kumpata baadaye aje kuishi maisha mazuri, tofauti na sisi tunatokea katika maisha magumu, afu tunataka maisha mazuri, tunakimbilia katika ushirikina. Mama zetu ndio wanatuzalimisha tufanye vitu kama hivi tunavyofanya, na kuwa sio vitu vizuri na sio jambo jema, na tunamkufuru Mungu mambo tunayofanya. Naambia kabisa maskini wenzangu, tutoka hali ya chini, tupambane, tupigane, tafute kwa jasho letu, tule, Mungu atatunyoshia, tupambana, takuwa kama waliokuwa juu wenzetu wenye majumba, wenye magari.
Ndio, na ikitokea umepata nafasi ya kukutana tena na mama yako mzazi, utamwambia nini kwa haya yote aliyokufanyia?
Mimi mama yangu mzazi, vile mama ni mama tu, takuwa sina kitu cha kumtukana au kumfanya nini, sina kitu cha kumwambia. Nachomwambia tu mama, nashukuru kwa mambo yote ulionifanyia, Mungu atanilipia. Ndio kitu ambacho nitachomwambia.
Ndio. Ndugu mtazamaji, mbali na yote haya, Bwana Nasibu aliniambia nyuma ya kamera kwamba yeye ni ana kipaji cha kuimba, anaimba, yani sanaa ya muziki anajua na ana kipaji cha kuimba. Sasa nimpe mic hapa yeye mwenyewe atuelezee kuhusu kipaji chake na kipaji aligundua lini, mbali na yote anayopitia na anaweza vipi kuendeleza kipaji chake.
Ni kipaji changu mimi kwanza nilivyogundua, huwa naona wasanii ndio kipindi kile Diamond Platnumz na Alikiba, naona jinsi kazi zao wanazofanya, nikaamua na mimi nikasema mimi naweza. Nifuate kitu njia anapitia Diamond, mimi nikawa napitia hivyo hivyo, nikawa naimba, nikawa nafanya vitu anachofanya Diamond, naweza ka studio anaposti bwana sehemu fulani bwana tufanye hivi, na mimi nikawa naenda naye hivyo hivyo.
Au ni kwa sababu mmefanana majina?
Hamna, sio kwa sababu ya majina. Inawezekana nika mbeleni nikaja kubeba nyota yake, nikawa kama yeye, nikawa mlisi wa Diamond Platnumz. Inawezekana yote. Maana kipaji kila nakaa mwenyewe najimbia, Diamond akitoa nyimbo au Mbosso au nani, nikawa yote mimi napita, mimi naimba yote tu.
Ndio. Basi tukae kwa kutulia kabisa, tumsikilize Bwana Nasibu atupigie hata mstari mmoja hivi au verse moja hivi atuimbie hapa, ili mimi na wewe tupate kusikia, na kama kuna mtu anahitaji labda kumsapoti na kwa hali yoyote ile anaweza akamsapoti, kwamba ili mradi vijana tusiendelee sana kukaa mtaani, maana mziki sasa hivi imekuwa ni ajira. Sawa Bwana Nasibu, nakupa kipaza tuimbie hata verse ndogo tu hivi kama dakika 3, dakika 1, sekunde 5 nakupa. Tuimbie sekunde 30 tuimbie kidogo.
Yo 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 yo, what up? Majina naitwa Nasibu, jina la usanii natumia Mono Blandi. Mbia nyimbo Lord Music. Naona unanawili, unanenepa, uzuri umekisiri, sijapona donda ndugu limenishika.
Uzuri uwe kisiri, misi ndo umenikinai, unasema sinoki tena, we uko unafurahi kilichoniponza wema, nazofika singai, ndo maana unitaki tena. Usitaje tu mabaya na mazuri ya kusema, ibilisi kaingia, ibilisi kaleta dosari.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Ndugu mtazamaji wa Perfect Bongo TV, nadhani umemsikia kwa ukaribu kabisa na vizuri kabisa. Tenga muda wako uangalie kama mara tatu hivi uweze kugundua kipaji cha Bwana Nasib. Sasa Bwana Nasib, kwa kipaji chako hivi, labda ushawahi kumsikilizisha mtu yoyote au ushawahi labda mtu yoyote kupata kusikiliza unavyoimba au ni washikaji tu ndio huwa unaimba imba?
Washikaji ndio nikiwa nao, nikiwa hawana muda, nikiwa nao nakuta nawaimbia tu wanafurahi. Na nisapoti mwanangu, bwana unaweza fanya mziki utafanikiwa. Ngambia Mungu akinijalia nikipata sponsor mdhamini nitafanya kitu vizuri zaidi na watu watafurahi.
Ndio, ndio. Kwa akijitokeza mtu yoyote ambaye anataka kukusaidia wewe, anaweza akakupata vipi?
Mimi kwa kunipata mimi na namba za rafiki yangu fulani, namba zake nazo naweza kuzitaja na mtu akaziandika akanipata mimi.
Ndio. Ndio. Tutajie hizo namba.
Namba ya Voda 07 59
07 59 55. Namba ya Voda hiyo ya rafiki yake Nasibu. Mpigie muda wowote ambao wewe unahisi ni muda mzuri kwako, yeye atakusikiliza na ili tuweze kuendeleza kipaji cha Bwana Nasib na tuweze kumtoa katika hali ngumu ya maisha ambayo anapitia kwa sasa hivi. Na hali ngumu kama hii, hakuna kijana yoyote au mtu yoyote ambaye angependa amuone Bwana Nasibu mbali na kipaji chake na maisha ya kawaida tu ya binadamu, tusingependa kumuona Bwana Nasibu anapitia hali ngumu kama hii. Sina la ziada katika yote haya ambayo nimezungumza. Perfect Bongo, usisahau kusubscribe. Langu jina ni Young Mo, nahodha wa kipindi hichi. Hadi wakati mwingine, Mungu akipenda, insha Allah.